Sasa tuangazie taarifa kuhusiana na siasa. Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao wa Aprili. Hii ni kulingana na maafikiano ya mkutano katika Ikulu hapo jana kati ya Rais William Ruto na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo la Mlima Kenya. Kulingana na wabunge waliohudhuria mkutano huo, Rais William Ruto atatumia ziara yake kuomba eneo la Mlima Kenya kumpa nafasi kukamilisha miradi ya eneo hilo na kuweka wazi yaliyojiri kati yake na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Kikao cha Rais William Ruto na baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambacho hakikukaa sana katika ikulu ya Nairobi hapo jana kiliangazia ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya mapema mwezi ujao.
Wakati His Excellency William Samoei Ruto atakuja hapa kwetu, shida zetu zote atatatua. Maneno ya barabara zile zimekwama, ametuhakikishia ako na pesa na zote atakwamua.
Ziara ambayo Rais Ruto ataeleza kinagaubaga uhalisi wa mambo, kwa nini akamtimua aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na miradi ambayo imekwama katika eneo hilo.
It is important that he comes and explains to us where we went wrong or what or how we wronged him, until he had to ask one of our sons, who is the one who had mobilized us to vote for him, Honorable Rigathi Gachagua, where he was impeached as the Deputy President of the Republic of Kenya.
Kando na viongozi, wakazi wa Mlima Kenya vilevile wamemtaka Rais Ruto kutotoa ahadi zaidi, lakini kueleza aliyotimiza eneo hilo kwa kipindi cha miaka miwili uongozini.
Asikuja hapa kutuambia tumetenga, sijui tumefanya nini. Hapa tuko na shida ya majani chai, tuko na shida ya kahawa, tuko na shida ya wakulima. Akuje atuonyeshe vile ameanza.
Ukiangalia barabara zile za Mau Mau zilikwama. Sasa tungetaka president akikuja hapa akuje aone shida ni nini.
Kulingana na washirika wa Ruto, rais huenda asitembelee kaunti zote 10, lakini utakuwa wakati mwafaka wake kujieleza kwa eneo la Mlima Kenya ambalo tangu Gachagua atimuliwe lilimlaani kwa usaliti.
Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi baada ya uzinduzi rasmi.
Kulingana na washirika wa rais, ajenda kuu katika mkutano wa hapo jana Ikulu ilikuwa ni kupiga msasa miradi iliyokwama, huku Rais Ruto akieleza kongamano hilo kwamba fedha zimepatikana kukamilisha miradi iliyokwama katika eneo la Mlima Kenya, suala ambalo wabunge wanaomuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua wametilia mkazo leo.
And every day we see the contractor carrying one piece of equipment after another, and we do not know what is going on. Some of our projects around water, around irrigation, Level 4 hospital in Tetu, all those projects we are still waiting. So, to the president, we just, as the people of this region, we are just pleading for our fair share of development. We did our bit. Now we are requesting you to also do your bit.
Baadhi ya miradi iliyokwama ni barabara ya Mau Mau inayounganisha kaunti 4 za Mlima Kenya, barabara ya Kenol, Sagana na Marua, barabara ambazo wanakandarasi waliondoka baada ya kutolipwa. Apollo Kamau, TV47.